Hii ni Duniani Leo kutoka Idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, Washington DC. Rais wa Marekani Joe Biden atimiza miezi 6 madarakani. Tanzania yasema chanjo ya COVID-19 imewasili nchini. Shirika la Human Rights Watch la washutumu maafisa wa serikali ya Kenya kwa kutumia vibaya pesa zilizokusudiwa kuwasaidia watu maskini wakati wa janga la korona. Naam, ni Jumatano tarehe 21 mwezi Julai mwaka wa 2021. Karibu katika matangazo yetu ya Duniani Leo, ambapo pamoja na niliyokuandalia hapa studio, maripota wetu pia wako tayari kukuletea yaliyojiri kutoka sehemu mbalimbali kote duniani. Tufuatilie kwenye hashtag ya Duniani Leo. Mimi ni BMJ Muriithi nikiwa hapa Washington. Tanzania imethibitisha kupokea chanjo ya korona, ambapo waziri mkuu wa taifa hilo Kassim Majaliwa amesema kwamba tayari chanjo hizo zipo na zimewasili nchini. Waziri Mkuu Majaliwa amesema wananchi wanaotaka kupata chanjo hiyo sasa wanaweza kufanya hivyo kwa hiari yao.
Leo tukazipata hizo chache za aina kama mbili tatu tu kati ya zote zinazozungumzwa. Sasa tukasema basi tuzilete hapa nchini, anayetaka achanje. Kama unaona mwakani ni muhimu kwenda hija, na wala akisema njoo wa kuchanja na Tanzania tukiingia, basi fursa unayo hapa hapa ndani. Lakini kama una watoto wanasoma huko nje, una ndugu zako wako huko na nchi hiyo inataka aliyochanja, basi fursa ipo ndani ya nchi, usihangaike. Tunaambiwa wengine wanakimbilia Afrika Kusini, wengine wanaenda Dubai, wengine si wanaenda China. Sasa tukasema tusiwatie gharama wa Tanzania, badala yake tulete hapa hapa, akitaka aende akachanje, asafiri, atapata cheti cha kuonyesha amechanja kote huko, ili kutimiza haja. Ili pia hata sisi Waislamu ikibidi mwakani kupata fursa kwenda kuhiji, na sharti ni kuchanja, ukiridhia kwenda kuchanja na ili uende hija upate fursa hapa hapa nchini, usihangaike kulipa nauli kwenda nje. Hii ndio busara ambayo Mheshimiwa Rais wetu ameitumia.
Hata hivyo, taarifa iliyotolewa na serikali haikueleza ni chanjo aina gani iliyopatikana. Huku kukiwepo na taarifa za uwepo wa wagonjwa wa korona, serikali nchini humo imeendelea kusisitiza wananchi kuendelea kuchukua tahadhari, ikiwemo kupunguza matukio yanayowakusanya watu wengi. Wakati huo huo, chama cha Demokrasia na Maendeleo Tanzania Chadema kimesema hii leo kwamba mwenyekiti wake Freeman Mbowe amekamatwa pamoja na viongozi wengine 10 wa chama hicho kwa kile kilichokiita uthibitisho kwamba rais wa nchi hiyo Samia Suluhu Hassan alikuwa akiendeleza ubabe wa aliyekuwa mtangulizi wake marehemu John Magufuli. Chama hicho kimesema Mbowe na wenzake walikamatwa kabla ya alfajiri hii leo katika hoteli moja mjini Mwanza ambako walikuwa wakipanga kufanya mkutano wa kujadili mapendekezo ya katiba mpya ya nchi hiyo. Kukamatwa huko kulifuatiwa na kuwekwa ndani kwa washiriki wengine kadhaa wa chama hicho wiki iliyopita kwa kufanya mkutano bila kibali. Ingawa maafisa wa serikali hawakupatikana kuzungumza na shirika la habari la Reuters hii leo. Jana Jumanne, mkuu wa mkoa wa Mwanza Robert Gabriel aliwaambia waandishi wa habari kwamba mikusanyiko bila idhini ya serikali ilipigwa marufuku kulingana na sera zilizoanzishwa tangu Rais Samia Suluhu Hassan aingie madarakani za kuzuia kuenea kwa virusi vya COVID-19. Pfizer na BioNTech zinasema zinaruhusu kampuni ya Afrika Kusini kuanza kutengeneza chanjo yake ya COVID-19. Itakuwa ni mara ya kwanza kwa chanjo hiyo kuzalishwa barani Afrika. Kwa mujibu wa Pfizer, taasisi ya BioVac yenye makao yake mjini Cape Town itazalisha chanjo kwa ajili ya kuisambaza kote Afrika. Ni hatua ambayo inatakiwa iangazie mahitaji makubwa ya bara hilo ya kutaka chanjo zaidi, huku kukiwa na ongezeko la kesi za virusi vya korona. BioVac inapokea au itapokea shehena kubwa ya bidhaa kutoka Ulaya kwa ajili ya utengenezaji wa chanjo, Na kuiweka kwenye vichupa maalum, kuvifungasha na kwa ajili ya kusambaza hizo chanjo. Uzalishaji utaanza mwaka 2022 kwa lengo la kufikisha zaidi ya dozi milioni 100 kwa mwaka. Chanjo zitakazozalishwa na Biovac zitasambazwa miongoni mwa mataifa 58 ya Afrika. Biovac inasema kwamba maendeleo hayo ni hatua muhimu katika kuongeza fursa kwa Waafrika kupata chanjo yao wenyewe ya COVID-19. Na katika ripoti iliyotolewa hiyo jana Jumanne na shirika la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch, serikali ya Kenya ililaumiwa kwa kushindwa kuweka mipango iliyostahili ya kuwafikishia fedha watu maskini wakati wa janga la COVID-19. Shirika hilo linadai kwamba badala yake pesa hizo zilienda kwa watu wachache wenye uhusiano na maafisa na wanasiasa na wala sio wale waliostahili kuzipata. Na kama anavyoarifu ripota wetu wa Nairobi Hubbah Abdi, baadhi ya waliopokea pesa hizo wamepata mara tatu au nne tu tangu mpango huo kuzinduliwa.
Mama Joyce alitegemea biashara ya kupokea kodi za nyumba kumsitiri wakati wa janga la korona, lakini nyumba zote zilisalia mahame baada ya watu kushindwa kulipa. Alikuwa miongoni mwa wale waliosajiliwa kupokea msaada wa pesa kutoka kwa serikali, lakini hakupata.
Hali yetu ni mbaya sana sababu tunajaa, tuna nini, hata manyumba hii ilipwi, hata ifanywe nini. Serikali ikatuambia itatupatia pesa, hakuna pesa. Ile wazee.
John Karuri alipoteza kazi na alihitaji pesa hizo kwa sababu ana watoto ambao wanamtegemea. Licha ya umri wake, hana uwezo tena wa kutafuta kazi kwani anaugua.
Mimi sina usaidizi yoyote mimi napata kutoka kwa serikali, na mimi nina shida kubwa sana kwa sababu mimi mgonjwa na sina uwezo yoyote.
Mwaka jana Rais Uhuru Kenyatta alitangaza kwamba alikuwa ametenga shilingi bilioni 10 kwa matumizi ya kusaidia jamii zilizoathiriwa na changamoto za kiuchumi kutokana na janga la korona. Hata hivyo, katika ripoti ya shirika la Human Rights Watch inasema kati ya jamii zilizokumbwa na changamoto mbalimbali kutokana na janga la korona jijini Nairobi, ni familia chache tu zilizonufaika na mpango huo wa msaada wa kifedha.
Tulipata ya kwamba hizi fedha za kusaidia watu wakati wa corona hazikutumika kwa njia nzuri, na tulipata ya kwamba kuna watu wengi ambao walikuwa wasaidiwe hawakuwahi kupata chochote, na kwa wale ambao walipata ile pesa walisemekana walipata kama 3,000 4,000 hivi, si ile serikali ilikuwa inasema inatumia watu, kwa sababu serikali ilikuwa imesema itatuma 35,000 kwa muda wa miezi 8, lakini watu wengi walipata 3,000, 4,000, na walikuwa wanapata saa zingine pesa inachelewa inakuja baada ya mwezi moja, lakini pesa ilikuwa iingie kila wiki.
Uchunguzi wao ukibaini kuwa mpango huu uliathirika na ukosefu wa uwazi, usaidizi kutolewa kwa kujuana, ukabila na hata mapendeleo.
Kulikuwa na malalamiko kadhaa ya kwamba serikali inasema inasaidia watu, lakini watu hawaelewi pesa inaenda wapi, kwa sababu wale wanahitajika kusaidika hawakuwa wanasaidika. Ndio tukaanza kuchunguza kujua hii pesa inaenda wapi na kama kuna kweli watu wamesaidiwa na kina nani.
Jumla ya watu 136 walihojiwa kati ya mwezi Julai mwaka jana na Februari mwaka huu, wakiwemo maafisa wa serikali na vilevile wakazi wa mitaa mabanda. Emily Wangare, mkazi wa Mathare, anasema wale ambao hawakustahili walipokea.
Kazi yenye tulikuwa nayo ni kuidentify beneficiaries, na tulikuwa tuna identify kulingana na zile households zetu ambazo tumekuwa tukihudumia. First, I'm a community mobilizer na still mimi ni community health volunteer. So kwa zile nyumba tuko familiar nazo na tunajua ni nani anahitaji hii usaidizi.
Shirika la Human Rights Watch sasa inatoa wito kwa serikali ya Kenya kuchunguza suala hilo kwa undani na kuimarisha mipango ya kutekeleza programu kama hizo katika siku zijazo. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Waziri Mkuu mpya wa Haiti Ariel Henry ameapishwa Jumanne kuanza majukumu ya nafasi yake hiyo, hii ikiwa ni baada ya kuuawa kwa rais wa taifa hilo Wiki mbili zilizopita, ambapo ameahidi kuhakikisha nchi inakuwa salama na kuhakikisha uchaguzi unafanyika. Henry ameapishwa kabla ya kuundwa kwa serikali mpya, ikiwa ni hatua ya kujaribu kuiweka nchi katika utulivu baada ya kuzuka ghasia kufuatia kifo cha Rais Jovenel Moise aliyeuawa akiwa nyumbani kwake mapema Julai 7. Kuapishwa kwa Waziri Mkuu Henry, ambaye aliteuliwa na hayati Rais Moise siku kadhaa kabla ya kifo chake, alionekana kama mtu muhimu katika kuelekea kufanyika kwa uchaguzi uliokuwa ukidaiwa na raia wengi wa Haiti pamoja na jumuiya ya kimataifa. Uapisho huo ulifanyika Port-au-Prince baada ya ibada ya kumkumbuka Rais Moise ikiambatana na hotuba na shamra shamra nyingine. Watu 12 wamefariki dunia katika mafuriko yaliyosababishwa na mvua kali kuwahi kutokea na kusababisha mafuriko katika reli iliyo chini ya ardhi nchini China na kusababisha abiria kukwama huku kiwango cha maji kikijaa. Zaidi ya watu 500 waliokolewa katika handaki la reli katika jimbo la Henan kwa mujibu wa maafisa. Siku kadhaa za mvua kali zimesababisha uharibifu wa kiwango kikubwa na kusababisha watu 200,000 kuondolewa katika makazi yao. Juu ya ardhi, barabara zimegeuka kuwa mito huku magari na mabaki ya vitu vingine vikisombwa na maji yaliyokuwa yanaenda kwa kasi. Idadi kadhaa ya watembea kwa miguu ilibidi waokolewe. Zaidi ya dazeni ya miji ya jimbo la Henan imeathirika na kumfanya Rais Xi Jinping wa China kueleza athari za mafuriko hayo leo Jumatano na kueleza kuwa kumetokea vifo kadhaa na uharibifu wa mali. Waziri Mkuu wa Tunisia Hichem Mechichi amemtuhumu waziri wa afya aliyemfukuza kazi Fauzi Mehdi kwa uzembe katika wizara yake baada ya idadi ya wagonjwa wa COVID-19 na vifo kuongezeka kwa kasi nchini humo. Waziri huyo anakosolewa kwa kufungua vituo vya kutolea chanjo kwa raia wote wa Tunisia kuanzia wenye umri wa miaka 18 katika sikukuu takatifu ya Kiislamu ya Eid na upungufu mkubwa wa gesi ya oxygen katika hospitali ya nchi hiyo. Watu wengi walikwenda katika vituo hivi Jumanne, lakini chanjo zilikwisha muda mfupi na kusababisha ghasia kubwa. Virusi vya korona vimesababisha sekta ya afya kutetereka katika taifa hilo la Afrika Kaskazini na kumekuwa na upungufu wa hewa ya oxygen katika hospitali katika majimbo kadhaa. Mapema mwezi huu, msemaji wa Wizara ya Afya alielezea hali ya sasa ya janga la korona kuwa ni mbaya. Na timu ya Milwaukee Bucks imevunja mwiko wa miaka 50 wa kushindwa kutoa ubingwa wa NBA, ambapo nyota wa timu ya Bucks kutoka Ugiriki Giannis Antetokounmpo aliongoza timu yake kutoa ubingwa wa NBA. Katika moja ya mchezo mkali wa fainali ya NBA kuwahi kuchezwa, Antetokounmpo mwenye umri wa miaka 26 alifunga pointi 50 na rebound 14 na kuzuia mipira mara 5, na kiwango hicho kilisababisha Bucks kuifunga Phoenix Suns kwa pointi 105-98. Antetokounmpo ambaye amecheza fainali yake ya kwanza alitajwa kuwa mchezaji bora wa fainali hizo baada ya kuiongoza Bucks kushinda michezo 4-2. Kiwango chake hicho kimemfanya aingie katika orodha na kuwa mchezaji wa tatu katika historia ya ligi ya NBA akiungana na Michael Jordan na Hakeem Olajuwon kushinda tuzo ya mchezaji bora wa ligi na mchezaji bora wa fainali na huku kuwa mchezaji bora katika safu ya ulinzi.
Na mkusanyiko wa habari mbalimbali umeletwa kwako na Idi Ligongo. Naona ni wakati mwafaka sasa tupate mapumziko mafupi na tutarejea baada ya ujumbe mfupi. Lakini usiondoke kando ya televisheni yako, kwani tuna mengi ya kukuarifu katika sehemu ya pili, ambapo namuona mwenzangu Harrison Kamau anajitayarisha kukuletea yaliyojiri katika sayansi na teknolojia. Basi tukutane katika sehemu ya pili, lakini unaweza pia kuangalia matangazo haya kwenye tovuti yetu moja kwa moja na pia kwenye ukurasa wetu wa YouTube. Tukutane katika sehemu ya pili.
Usikose ungana nami kila Ijumaa ni Washington Bureau na VOA kwa habari moto moto za kisiasa.
Hands off Mueller!
Za kiuchumi, hata watu wa kawaida. Kila wiki hutajuta. Hapa jikuu la Marekani, Washington, kuwe na mvua au kuwe na jua. Washington Bureau na Sunday Shomari.
Tuzo za
Tena na njema popote
ukiangazia hapa hapa Zulia Jekundu la VOA.
Sehemu ya pili ya matangazo haya Duniani Leo kutoka hapa Washington DC, jiji kuu la Marekani. Jana Jumanne, Rais wa Marekani Joe Biden alifanya mkutano wake wa kwanza na baraza lote la mawaziri na ambao ni wa kwanza katika chumba cha baraza hilo akifikisha miezi 6 madarakani. Biden anasema jambo la msingi ni kwamba serikali yake itatimiza ahadi zote ilizotoa wakati wa kampeni. Taarifa kamili inasomwa na Mkamiti Kibayasi.
First, the pandemic.
Akiwashukuru wajumbe wa baraza lake la mawaziri, Biden anasema kuna mengi zaidi ya kufanywa na mengi zaidi ya kufanya katika ajenda yake. Rais anatoa ripoti ya maendeleo juu ya hali ya vita dhidi ya janga la virusi vya korona na wasiwasi unaozidi kuongezeka juu ya aina ya vijidudu vya Delta, na pia aliendelea kushinikiza mpango wake wa maridhiano ya pande mbili juu ya miundombinu.
First, the pandemic. I know folks are watching.
Kwanza janga, najua watu wanaangalia idadi inayojitokeza tena ya wagonjwa na tena inashangaza kusema ukweli ina maana gani kwao. Lakini kwa ujumla idadi ya vifo vya COVID-19 vimepungua sana, na miezi 6 iliyopita vimepungua kwa karibu 90% kwa sababu ya mpango wetu wa chanjo.
Biden anasema mpango wake wa miundombinu na ajenda za familia lazima upitishwe ili kudumisha kasi ya uchumi. Kwa jumla anatafuta zaidi ya dola trilioni 4 katika miradi mipya ya ndani. Makubaliano aliyofikia na maseneta wa pande zote mbili juu ya miundombinu inayoonekana kulegalega.
With our bipartisan infrastructure framework and our Build Back Better plan,
Kwa muundo wetu wa miundo mbinu wa makubaliano ya pande zote na mpango wetu wa kukarabati tena kwa ubora zaidi miundombinu yetu, nadhani tunaweza kubadilisha harakati hii kubwa kuwa ya mafanikio makubwa ya kiuchumi kwa siku zijazo. Namaanisha kweli, nadhani tuko kwenye mwelekeo sahihi wa kutoka kwenye shimo na tuelekee kwenye njia ambayo itachochea ukuaji mkubwa wa uchumi. Wamarekani wanaunga mkono kwa kiasi kikubwa mipango yetu.
Marekani inafanya kazi na muungano wa chanjo wa kimataifa COVAX. Kwa jumla dozi zitapelekwa katika nchi 49 barani Afrika. Mashirika yasiyo ya kiserikali yalipongeza hatua ya utawala wa Biden kuanza kushirikiana chanjo na Afrika, lakini pia walionya hazifiki haraka vya kutosha kupunguza milipuko ya haraka. Usafirishaji huo umekuja kama sehemu ya kwanza ya usambazaji wa dozi zipatazo milioni 80 ambazo Rais Joe Biden alikuwa ameahidi kupeleka ulimwenguni mwishoni mwa Juni, ingawa usambazaji ulikuwa wa polepole kutokana na vizingiti vya udhibiti pamoja na usafirishaji katika nchi zinazopokea. Utawala wa Biden una mpango wa kufanya malipo ya awali, kununua na kugawa zaidi ya dozi milioni 500 kwa ajili ya dunia katika kipindi cha mwaka unaokuja. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington DC.
so much more to do. Tackling voting rights, which is
Hebu fikiria ukiwa ndani ya jengo kisha ghafla unajihisi kwamba umeingia kwenye mbuga ya wanyamapori bila kufanya safari ya kwenda huko. Na hivyo ndivyo hali ilivyo kwa wageni wanaotembelea maonyesho maalum yaitwayo Illuminarium hapa Marekani. Kwa kutumia teknolojia ya kisasa ya picha, wataalamu wamebuni eneo ambalo limepatia mtazamaji taswira ya kipekee inayompeleka kwa safari bila kupanda ndege wala gari. Harrison Kamau sasa anatusimulia zaidi kutoka meza ya sayansi na teknolojia.
Ni mandhari ya kupendeza ambayo inakupatia taswira ya mtu anayefanya safari katika mbuga za Afrika Mashariki. Punde tu taa zinapowashwa, unajihisi kama umefika katika mbuga ya Masai Mara au Serengeti, ila tofauti ni kwamba haukulipia nauli wala hukufanya safari ya kwenda huko. Hapa ni Illuminarium, chumba kikubwa cha futi 30,000 mraba, ambapo video za moja kwa moja zinaonekana kwenye ukuta mkubwa wa digrii 360 na kutoa picha halisi ya wanyama, ndege na kadhalika, na kufanya anayetazama ajihisi kama mbuga imehamia kwenye chumba hiki, kwani hata ukubwa wa wanyama hao na ndege ni sawa na ukubwa wao wa kiasilia. Ni kivutio kipya kabisa kilichofunguliwa katika mji wa Atlanta, jimbo la Georgia hapa Marekani. Tofauti na vivutio vingine, hiki kinawapatia wageni wake taswira ya mfumo wa 3D kwa kutumia teknolojia ya kisasa, mfumo ambao kabla ya hapo haukuwa umeshuhudiwa katika miji ya Marekani. Alan Greenberg ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Illuminarium Experiences.
So the amazing thing about an Illuminarium is the technology and how we use it.
Kwa hivyo kitu cha kushangaza kuhusu Illuminarium ni teknolojia na jinsi tunavyoitumia.
So when you walk in to our safari, you see it with your own eyes, just like you'd see it if you were there.
Unapotembea katika safari hii, unaiona kwa macho yako kama vile ungeiona iwapo ungekuwa umesafiri na kufika huko.
You hear it in extraordinary ways through this beamforming audio that we have.
Unasikia kwa njia za kushangaza kupitia kifaa maalum kinachotoa sauti.
You feel it in your bones through the haptic system in our floor. You smell it in the air through our sense systems.
Unahisi hali hiyo kwenye mifupa yako kupitia mfumo wa teknolojia inayotumia sensa. Na hata unaweza kuhisi harufu ya mbuga kupitia sensa tunazotumia.
Mchanganyiko wa ndege aina ya flamingo na mbuga za kuvutia zinawapatia wateja hisia za mazingira ya asili, na maonyesho hayo yamekuwa yakivutia idadi kubwa ya watu. Chumba cha pili ni kikubwa hata zaidi na kina makundi ya simba, ndovu, flamingo na twiga wanaoendelea na shughuli zao, huku wakiacha nyayo zinazoonekana kupitia mfumo wa teknolojia ya picha na zinaonekana kwenye ukuta maalum. Mkurugenzi Greenberg anasema maonyesho haya yamepata umaarufu mkubwa hivi kwamba kila wanapofungua huwa yanafurika wageni na tiketi hununuliwa na kuisha kwa haraka, na matayarisho yanaendelea ya kufanya maonyesho haya katika miji mingine.
The next Illuminarium is going to open in December in Las Vegas, and then a couple months later in Miami, and then in Chicago, and we hope Mexico City after that.
Maonyesho yajayo ya Illuminarium yatafunguliwa mwezi Disemba mjini Las Vegas na baadaye mjini Miami na kisha mjini Chicago, na tunatumai mji wa Mexico City baada ya hapo. Tunachofanya ni kuwapatia watu mtazamo wa kushangaza. Tunataka kufanya vitu ambavyo watu huota kuvihusu.
Lakini licha ya teknolojia hiyo maalum kutumika na kuwapa wageni taswira ya kipekee ambayo imewafanya kujihisi kama wako kwenye mbuga, hasa katika kipindi cha janga la corona ambapo usafiri umedhibitiwa kwa kiasi kikubwa, baadhi ya wachambuzi wanasema hawadhani kwamba kuna hali inayoweza kufananishwa na kutembelea mbuga za Masai Mara au Serengeti moja kwa moja. Harrison Kamau, Meza ya Sayansi na Teknolojia, VOA, Washington DC.
Kambi hii ya wakimbizi ya Kakuma nchini Kenya ni moja ya kambi za zamani barani Afrika na imekuwa ikifanya kazi toka mwaka 1992. Haya ni makaburi. Watoto wanaozaliwa hapa wanaweza kufia hapa hapa pia. Katika siku ya wakimbizi duniani hakuna wageni waliotembelea makaburi, hakuna ishara ya wakimbizi hawa waliofariki ni kina nani na walitaka kuwa nani kwenye maisha yao. Kwa wakimbizi wengi duniani maisha yao ya leo ni kama ya jana na yanaweza kuwa sawa kabisa na ya kesho.
I still remember leaving the border to the Congo River. It was just a day that not only as I got older, I realized that it actually kind of traumatized me.
Bado ninakumbuka nilipoondoka mpakani kuelekea mto Kongo. Ni siku ambayo ninapoendelea kuwa mkubwa nagundua kuwa iliniathiri sana.
It was like the best and most traumatizing day of my life at the same time. Because had that day not happened and things not worked out, there's no telling how life rolled out for me.
Hakuna namna ya kueleza ni namna gani maisha yangu yangekuwa.
Hilo ndiyo lengo langu. Mungu ameniweka hapa nitimize malengo yangu ili nisaidie familia yangu.
They understand what you have to do to sacrifice everything for your family or to come ahead to this country and try to be able to put some money together and send it back to the people who remain.
Wanaelewa nini unatakiwa kufanya kujitolea kila kitu kwa familia yako na kuja hapa kutafuta pesa ili kutuma kwa familia zako.
It's difficult always to be uprooted. And you go to a different country, it doesn't matter if it's heaven or not, but it's not your country.
Ni ngumu sana unapoenda nchi nyingine, haijalishi ni mbinguni ama wapi, sio nchi yako.
No, I don't want to go through again this refugee life.
Lo que quiero es tratar de proteger a mi hija y pues yo pienso que acá vamos a estar mejor.
Kitu pekee ninachotaka ni kumlinda mtoto wangu. Tutakuwa na maisha bora hapa.
Mwisho wa siku hii ya wakimbizi duniani ni furaha kwa wengine. Fadia na Montasar, mke na mume kutoka Iraq, wanaapishwa kuwa raia wa Marekani mjini Portland, Oregon. Lakini kwanza lazima wajifunze kutamka maneno vizuri.
That's right. Yes.
If you'll please raise your right hands.
But I love my country. It's Iraq, and I love my country. Second country is America.
Congratulations, you're now U.S. citizens.
I know it's not easy to leave my family. It's not. It's a big change.
Najua sio rahisi kuacha familia yangu, ni mabadiliko makubwa, lakini nina furaha kuwapa maisha mazuri watoto wangu.
New people, new country, it's new life, new food, big change. But I'm happy for my kids to give them a good future.
Siku ya wakimbizi duniani ni sherehe, ni moja ya siku zilizo kwenye kalenda ambazo zimewekwa maalum kwa kitu ambacho mara nyingi kinaachwa nyuma. Hivi leo siku inawatambua watu milioni 70, wanawake, wanaume na watoto ambao wameondoka katika nchi zao kutafuta makazi mapya, wengine kwa kuogopa na wengine kwa kutafuta maisha bora zaidi.
Yok, merak etme.
Whoa.